Takribani wiki mbili sasa tangu kuanza kwa usafiri wa treni hii ya reli ya kisasa kutoka jijini Dar es Salaam kuja hapa mkoani Morogoro. Na siku hii ya leo mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima ameweza kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuja hapa mkoani Morogoro akiwa na mgeni wake ambaye ni Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya kuja kujionea hali ya usafiri. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa tangu kuanza kwa treni hii zaidi ya abiria 40,000 wameweza kusafiri na usafiri huu. Mchakato wa serikali kwa sasa ni kuwezesha treni hii na kuja na usafiri wa mizigo kuwawezesha wananchi kupata huduma iliyo nzuri. Lakini pia pamoja na mambo mengine, Julai 25 mwaka huu 2024 kutakuwa na usafiri kutoka jijini Dar es Salaam hadi mkoani Dodoma. Hii ni jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba usafiri na usafirishaji kwa njia ya treni unakuwa vizuri. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Sisi watu wa Morogoro tulikuwa tunakwazika kwenda Dar es Salaam na treni, kwa sababu ilipokuwa treni moja tunaondoka hapa saa 3 kasoro dakika 10 tunafika Dar es Salaam saa 4:30. Kama una jambo lako la kufanya Kariakoo, huo umelifanya baina ile saa 5 na saa 8, ili saa 9 wewe umerudi upande treni ya saa 10. Isipokuwa watu wa Dar es Salaam wao wanaingia hapa saa 2 wanaondoka saa 1:30 jioni. Kwa hiyo anafanya mambo yake yote Morogoro. Wamesikia kilio chetu na sisi wanatupa nafasi sasa wana Morogoro ya kwenda kuondoka saa 12 asubuhi, unafika Dar es Salaam kabla ya saa 2, unafanya mambo yako yote, unaondoka saa 1 usiku. Na hizo treni za asubuhi na ya mwisho ndio kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni zile ambazo hazisimami kokote, ni express. Inatoka saa 1, muda wa saa 1:30 ushaingia. Sasa hiyo haifanani na usafiri mwingine wote, si gari ndogo. Hata kwenye ukitembea na magari ndogo hauwezi kutembea mwendo kama huo. Kwa hiyo huu ni usafiri ambao unaokoa gharama, unapunguza muda wa safari, una mambo mengi sana. Na mimi Mheshimiwa Waziri, matarajio yangu ni kwamba hii kasi ambayo wana Morogoro wamekaa wamejizoesha na usafiri huu, huko mbele tunakokwenda watu watazoea sana. Na sasa hivi tunaunganishwa na watu wanatoka Dodoma, Iringa, Mbeya. Akitoka huko kwenye basi anashukia hapa, anapunguza hayo, baada ya masaa 4 5 kwenda hivi anapunguza, anachukua masaa 2. Kwa hiyo tuna abiria wa namna nyingi. Lakini jambo lingine ambalo tulikuwa tunazungumza pia na Mheshimiwa Waziri na timu yake ya TRC ni hii ya mizigo ambayo umeizungumza Ida. Hii ya mizigo, sisi matarajio yetu ni kwamba huko upande wa pili ndio tuna stendi ya mizigo, tuna cargo terminal upande wa pili. Kwa hiyo mtu atakuja atashusha mizigo yake hapo, anavuka kwenye daraja letu la pale juu, anashuka huku, mzigo unakwenda na treni yake, yeye anapanda treni, anaenda kusubiri, anakunywa chai, mzigo unamfuata nyuma, raha mstarehe. Sasa hizi ni tamaduni ambazo lazima twende tukibadilika nazo, na matarajio yetu ni kwamba hii itatusaidia sana kwenye biashara ya bidhaa ambazo zikikaa barabarani zinawahi kuharibika. Kwa hiyo mboga mboga, matunda, nini na vitu kama vile ambayo ni perishables, mambo ya horticulture na nini. Bado tunasema kwa watu wa Morogoro hilo ni jambo kubwa sana, na mimi nimefarajika sana na mwitikio wa watu wa Morogoro kwenye jambo hili. Kubwa zaidi linalokuja ni hili la utalii. Juzi Ijumaa kuna watu wamekuja kutoka Dar es Salaam, wameshuka hapa, wamepanda gari Costa tatu, zile nani Costa zimewapeleka Mikumi, wamekaa mule ndani, wamerudi, wamepanda hapa, wamerudi. Sasa hii wao ni wa mwanzo, lakini huko mbele tunapokwenda watu wa namna hiyo watakuwa wengi sana.
Kwamba wananchi wengi sasa wamependa kutumia treni hii kwa sababu inapunguza muda wa usafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na siku za weekend hasa kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, treni haya zinajaa kabisa. Inakuwa hata kupata tiketi ni shida, kwa sababu wananchi wengi sasa wanaanza kutumia usafiri huu. Wengine wanatoka Dodoma wanapaki magari yao hapa, halafu wanakwenda Dar es Salaam, na wengine wanatoka Iringa, in fact wanakuja magari hapa mpaka Dodoma, halafu wanatoka hapa wanakwenda Dar es Salaam. Overall ukiangalia utumiaji wa treni karibuni asilimia 90 yanajaa kwa kiasi hicho, na kwa muda wa wiki hizi mbili, yani siku 17, sababu tumeanza tarehe 14 mpaka leo tarehe 4, kama siku 17 18 tumesafirisha takriban abiria 40,000. Hili ni jambo kubwa kwa muda mfupi. Kumbukeni wiki ya mwanzo ilikuwa ni majaribio, lakini kazi inaenda vizuri. Nimekuja hapo kwa kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, lakini overall tumekutana na abiria wanapenda huduma zetu, na wanasema kwa ufupi, changamoto nyingi sasa kila tukiendelea zinazidi kupotea.
Hatua tunayokwenda sasa, kama mnavyokumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tarehe 25, yani mwezi Julai, twende huko Dodoma. Tumepanga tarehe 25 Julai kwamba utaanza safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tunakwenda kupitia njia yote kuangalia kwamba je, ikoje hasa kutoka hapa Morogoro mpaka Dodoma. Kama kuna changamoto mbalimbali ndogo ndogo tuweze kuzitatua ili tuweze kujipanga kwa ajili ya safari hiyo. Na mwisho, kutokana na ongezeko hili la abiria sasa tumeamua sasa baada ya ruti mbili kwa siku tufanye ruti nne. Ruti ya kwanza itakuwa ni expressway, halafu itakuja ruti ya kawaida au ni ordinary train, halafu itakuja ruti ya kawaida na mwisho siku itakuwa ni expressway. Sasa tutakuwa na expressway mbili ambazo zinatoka Dar es Salaam Morogoro, halafu na za kawaida zitakuwa mbili. Hii inapunguzia watu wengi wenye shida zao za kwenda na kurudi Dar es Salaam, waweze kwenda Dar es Salaam kufanya kazi zao, halafu kurudi hapa Morogoro. Biashara ya treni hasa faida kubwa inapatikana kwenye usafirishaji wa mizigo. Na usafirishaji wa mizigo sisi ni jambo kubwa sana, hasa kwa kuifungua bandari yetu ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la uchumi kwa nchi yetu pamoja na nchi mbalimbali zinazotuzunguka. Sasa hivi tunajipanga kuanzisha usafiri wa treni hasa SGR wa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii itapunguza sana usafiri wa usafirishaji wa mizigo wa kutoka bandarini Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma. Fika Dodoma pale, then kuna watu wengine watakuja na magari yao, wataweza kuchukua kupeleka maeneo mbalimbali. Kwa vile sisi tunalitambua hilo, kuhakikisha kwamba usafiri huu unatumika hasa kwa mizigo. Hiyo ni muhimu sana, na faida kubwa ya usafiri huu tutaipata kwa kutumia kusafirisha mizigo, si kwa abiria. Abiria ni sehemu tu, lakini abiria ni huduma, lakini faida kubwa itapatikana kwenye mizigo, na hiyo ndio tumejipanga. Kama ninavyojua, tuna mabehewa karibuni 1412 ya aina mbalimbali tumeagiza kutoka China kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Tumeenda mbali huko tunakokwenda, tunaanzisha kitu kinaitwa open access. Open access maana yake unawaalika watoa huduma wenye vituo vyao, wenye mabehewa yao waje watoe huduma. Naweka mipango maalum ya kulipana kwa kilomita, kwa tani, alafu mnamchaji, alafu mnapata hela na kazi inaendelea, na vile vile mnafanya bandari yenu iweze kufanya kazi kwa
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.